Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye anasema kwamba Willibrod Slaa, Mpaluka Nyangali pamoja na Boniface Mwabukusi wamekamatwa kwa tuhuma za uhaini na uchochezi na sio kutokana na wao kukosoa mkataba wa uwekezaji bandarini kama inavyopotoshwa na baadhi ya watu. Aidha, amesisitiza kwamba hakuna mtu atakayekamatwa kwa kukosoa mikataba, sera, mipango pamoja na programu yoyote ya serikali. Na huo ndo mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Credit kwa Swahili Times wameripoti pia kuhusiana na taarifa hii, lakini tunajua kabisa ya kwamba jeshi la polisi lilitangaza pia na kuwaonya wale wote ambao walikuwa wanafanya vitendo vya uchochezi, hususan wakiunganisha swala zima la bandari na mkataba ule. Na tunajua haya yote yalijiri baada ya ile kesi kule Mbeya kuhitimishwa, na moja kwa moja ni kwamba ilitupiliwa mbali. Kwa hiyo wakapata nafasi ya kuzungumza mawakili kwa niaba ya wateja wao, akiwemo wakili Boniface Mwabukusi ambaye alizungumza mambo mengi kweli kweli. Japokuwa kule mwishoni kwa wale watu ambao wamepita YouTube pia kwa ajili ya kuangazia, alizungumza kuhusiana na mahakama kusema ya kwamba haina mamlaka ya kuliamuru bunge. Nafikiri pale ndo palikuwa na changamoto. Sasa akasema kwamba kwa sababu mahakama haina mamlaka ya kuliamuru bunge kufanya jambo fulani, basi wao watatumia njia fulani katika kufikisha ujumbe kwa serikali. Umeona bana, njia hiyo sasa ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi pia ukijaribu kuichukulia katika picha ile utaona kabisa kwamba hii ni njia ambayo inahamasisha uchochezi au kuivimbia serikali kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana leo hii nimeiona pia wameripoti Mwanahalisi Digital wanasema ya kwamba wakili wa kujitegemea Baltazari Mahai kutokea jijini Mwanza pale ametoa wito kwa mawakili wenzake kufuata njia za kisheria kama kukata rufaa kwenye kesi iliyokuwa inahusu mkataba wa bandari ambayo iliamliwa hivi karibuni na Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya na sio kwa njia nyingine kama zinavyoelezwa. Umeona moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri wakili huyu wa kujitegemea Baltazari Mahai, yeye moja kwa moja anawashauri mawakili kama Boniface Mwabukusi ya kwamba mtumie sheria zaidi katika kuhakikisha kwamba mnatafuta ile haki ambayo nyie mnaihitaji. Umeona bana, kwa sababu walikuwa na nafasi pia kukata rufaa, ijapokuwa walizungumza pia ya kwamba watakata rufaa, ijapokuwa walienda mbali zaidi. Sasa wakati wanaidadavua issue ya mahakama kutokuwa na mamlaka dhidi ya bunge, ndipo yakaja masuala ya kuandamana na masuala mengine ambayo moja kwa moja ni uchochezi na kuhamasisha watu watoke kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ushauri ni upi sasa kwa Watanzania pamoja na wanasheria? Tunaungana na mwanasheria huyu wa kujitegemea Baltazari Mahai kutokea jijini Mwanza, anaeleza zaidi na zaidi. Credit kwa Mwanahalisi Digital kwa taarifa hii na sauti hii.
Nina ushauri kwa mawakili wenzangu, lakini vile vile kwa umma kwa ujumla, kwamba njia sahihi ya kufanya kama mtu hajaridhika na maamuzi ya mahakama ni kuweza kukata rufaa. Na katika kesi ile wanapaswa kukata rufaa katika mahakama ya rufaa kwa kupeleka hoja zao na kufuata utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuweza kupata haki hiyo, au vile vile kuweza kuomba afueni zingine ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Sasa ukiniuliza kama njia ya maandamano kama ndio njia sahihi ya kisheria kwa ajili ya kuweza kushughulika na jambo hilo, binafsi nitasema hapana, kwa sababu kwa mujibu wa sheria kama hujaridhika unaweza ukakata rufaa au unaweza ukaomba afueni zingine za kisheria ili mahakama za juu ziweze kuangalia maamuzi ya chini kama yalikuwa yako sahihi, ili iweze kukubaliana nayo au iweze kuyakataa.
BT Busy Traffic.